Tuko kwenye jamii ambayo tunamempower sana mtoto wa kike. Tukiangalia hata rais wetu sisi ni mwanamke, kuna namna lazima tuwaandae saikolojia zao ziwe salama ili kufika katika nafasi kama zile. Pengine sio urahisi, chochote ambacho yeye amejaliwa kuwa bora katika hicho. Kuna mainjinia, kuna mapilot wa kike, kuna sisi waigizaji wa kike, kuna waimbaji wa kike kwenye fani tofauti tofauti. Pengine atakuja na yeye ku own Pacify ya aina nyingine. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho tunahitaji elimu kubwa kwa mtoto wa kike. Tusiinvest tu kwenye elimu ya darasani. Kuna vitu vingi vinavyochangia hii elimu yake ya darasani kuwa sawa, na kimojawapo ni hedhi salama. Ninaweza kusema leo ni mwanzo wa kurasa mpya, si kwa Pacify Organic Pad tu, bali ni kwa maendeleo ya mwanamke kiujumla, na ajenda yetu kuu ni hedhi salama. Kama walivyosema mwanzilishi lakini pia na mwandishi wa Shangwe kwamba huu ni mwanzo tu, tutaenda kwenye mashule, tutatoa elimu kwenye mashule, tutatoa pads kwenye mashule, tutafanya vitu vingi sana ambavyo vitachangia jamii yetu kupata elimu ya hedhi salama. Kwa hiyo kikubwa tunachohitaji kwa Watanzania, kikubwa tunachoomba kwa Watanzania ni support katika product yetu hii ya Pacify Organic Pads. Sasa basi, nisiwe muongeaji sana, maana na mimi siku hizi na sijui nataka kuwa mchungaji. Nije moja kwa moja kwenye kwa nini ununue Pacify Pad. Kwa nini hii ndio iwe bidhaa yako kama mwanadada, mwanamama, mtoto wa kike. Lakini kama ilivyosema katibu, yeye ni baba. Pengine mama akitaka pad inabidi hela itoke mfukoni kwake, au kama ana mtoto wake wa kike, dada, nani nani anahitaji pads, hela kwa ajili gani? Wewe kama pia baba, kaka, unapoiona hii pads uvutiwe kuichukua na kumpelekea mtu wako wa karibu yoyote. Nitatoa sababu chache tu, lakini mimi kabla ya kufanya kazi na mtu yoyote huwaga ninachukua bidhaa ninaihakikisha kwanza, na ninaweza kusema kwa Pacify Organic Pads ni 10 over 10 minus nothing. Ni bidhaa iliyojitosheleza, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaiafford.
Lakini tunahitaji sera nzuri kwa kumwezesha huyu binti aweze kumudu yale mazingira pamoja na kumudu bei tofauti tofauti. Sisi kwenye jukwaa la hedhi salama sasa hivi tunapiga sana chepuo kwamba hizi bidhaa zinaagizwa kutoka nje, lakini zikifika ndani kuna kodi ongezeko la thamani na kodi mbalimbali. Kwa hiyo zinaongeza thamani, inakuwa gharama yake inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye vyovyote vile ili bidhaa hizi zipatikane kwa bei ambayo ni nafuu, watu wetu waweze kuzimudu. Tumeomba pia kuwe na sera, kwa mfano kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa nini pedi sio mojawapo ya bidhaa ambayo inahudumiwa? Nikienda mimi na bima yangu ya afya hospitalini, badala ya kupata Panadol mimi siumwi, ila niko kwenye hedhi, nitumie kadi yangu ya bima, napewa pakiti zangu mbili kwa ajili ya mwezi huu na mwezi ujao na kadhalika.
KM Online TV.